Na anatuletea ile barabara ya Rironi Mau Summit. Ningependa kuambia Waluhya, sisi tunashukuru barabara kukuja huku na SGR kukuja huku ni haki yetu, lakini nitaka kuwafungua macho kidogo. Hiyo barabara kutoka Rironi, Rironi ni kilomita 1 alafu unaingia Rift Valley. Mau Summit ni Rift Valley. Ikifika hapo inakata kona inaenda inaishia Kisumu. Hiyo barabara wameweka 321 billion Kenya shillings. Hiyo pesa, ile kitu ambayo hawajaambia wananchi ni kwamba wale watu ambao wako na shamba alongside hiyo barabara wanaenda kukompensetiwa. Serikali inaenda kununua hizo shamba, shamba ambayo ni 500,000 wanaenda kununua na 22 million per acre. So hao majamaa chenye wamefanya, wameenda wamenunua hizo mashamba zote na bei rahisi, alafu wanakuja wataenda kujilipa. Watu ambao watafaidika kwa hiyo malipo ni Wakalenjin na Wajaluo. Sisi hakuna hata Mluya atauza shamba yake moja kukuja kupata faida ya serikali. SGR wameleta SGR, tunashukuru. Hapa Butere wametuwekea stage mahali penye watu wanashuka wanaenda kukojoa, alafu wanarudi kwa train wanaenda. Letea maji tafadhali. Lakini Kisumu wameweka inland container depots. Inland container depots. Mizigo zote zitakuwa zinaenda Kisumu. Wale Waganda wanatoka Uganda wanakuja wanachukua mzigo hapa. Pale Kisumu wameweka kwamba shamba eka moja serikali inanunua kwa Wajaluo 24.5 million per acre. Mimi nataka kuchallenge William Ruto, kama unapenda watu wa Western Region, hiyo inland container depot tuletee hapa Butere, so that watu wetu pia wanaweza nunuliwa shamba zao kwa hiyo bei watajirike. Mimi nashangaa sana sasa hivi watu wanatuambia tufanye two term, na watoto wetu wanapigwa marisasi, wanauawa kama watu ambao hawajielewi. Saa hii wametoa 2.5 billion kulipa wale watu ambao waliuawa kwa maandamano. Ile kitu wamefanya, maandamano ambayo inafaa watu walipwe ni wale wa Gen Z. Lakini ODM imenegotiate, imesongesha ati watu ambao inafaa walipwe ni wale ambao waliandamana kutoka 2013 wakati ya maandamano ya kuweka sufuria. Kwa hiyo list yote ya wale watu ambao wanakopesetiwa, hakuna Mluya hata mmoja amewekwa kwa hiyo list. Yaani William Ruto unatuharamia, hata kwa kifo unatukula haramu. So mimi naomba tafadhali Waluhya, this time round mpaka tujipange. Hata mimi mahali penye niko huko kwa opposition, kama hawatapanga Waluhya pia tutafikiria mara mbili. Mimi nimesema na naunga mkono party leader wangu Gachagua. Yeye amesema anachukua 45 days aende afunge jamii yake, apange jamii yake, jamii yake inataka utawala. Kalonzo pia ameenda kwa Wakamba. Nataka kutangaza leo hapa, Kalonzo Musyoka amesema anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni sawa. Rigathigachagua amesema anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni sawa. Matiang'i amesema anataka kuwa rais wa Kenya. Ni sawa. Sisi Waluhya, sisi tumesema hatutaki urais, lakini tuna book deputy president. So wewe Kalonzo, Gachagua, Matiang'i, mkae chini, mchague mtu mmoja. Wale ambao wanakosa wakuja wapange laini nyuma yetu. Na kwa United Opposition, I am proposing today we are fronting our son Edwin Sifuna awe deputy president.
Asante. Mkambi, wakati ulikuwa unahubiri nilikuwa nimekaa. Tafadhali kaa tu chini, mimi niko sawa. Mimi nitaongea siasa bana. Mimi si wa kupimwa. Tafadhali Mkambi, ha? And I'm responsible, I know what to say. So you can't man me. Mimi nataka kupropose leo hapa. Nataka Waluhya ambao wako hapa mtuunge mkono. Kwamba kama Rigathigachagua atachaguliwa president sawa kwa United Opposition. Kama ni Kalonzo sawa. Kama ni Matiang'i sawa. Lakini kiti ya deputy president, we must give our son Edwin Sifuna aende akalie kwa hiyo kiti. Hiyo kiti Waluhya tumebook ya deputy president. Hapo sisi tumetumika miaka mingi. Kazi yangu mimi haiwezi kuwa kwenda kupigia watu wengine makofi, wapate president, wapate deputy, alafu jamii yangu ikae kando. In the united opposition, I'm bringing this conversation. The seat of the deputy president is reserved for us. Yule mtu atakuja kututoa kwa kiti ya deputy president atupatie president. Kama mnaona mapua ya Sifuna sio mzuri, mupatie Eugene Wamalwa. Kama mnaona masikio ya Eugene Wamalwa sio mzuri, mupatie Cleo. Mluhya ndio ni lazima akalie hiyo kiti. And also we want to tell the government, wakati mnachaguana huko William Ruto, usikuje hapa utuambie umechagua Weta na Mudavadi. Kiti ya speaker haisaidii mtu yoyote, inasaidia Wetangula, bibi yake na watoto wake. We want substantive positions. 1, 2. We want substantive positions. Kiti ya foreign affairs umepatia Musalia Foreign Affairs Ministry. Sasa Musalia akienda Afghanistan inasaidia sisi nini hapa Matungu? Musalia akienda Iraq inasaidia sisi nini hapa? Hiyo kiti ya foreign affairs umesaidia Musalia, bibi yake na watoto wake. Sisi tunasema William Ruto, wewe kama unapenda Waluhya na uko serious, wewe si unakuwa president, deputy president, I'm proposing to you, patia Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ukikosa kama upendi mapua ya Oparanya, patia Wetangula, hata kama anakuwa na longi kubwa ya material, patia yeye. Ukikosa Wetangula, patia Musalia Mudavadi. So that sisi Waluhya tutege pande yote mbili. Wale watu watatuletea pesa ya kampeni hapa, watakaa hapa wakiomba kura yetu, tutawakula kabla ya kampeni, na baada ya kura Mluhya atakuwa amepita kura kabla hata kura ipigwe. Ama hiyo hesabu ni mbaya? So kabla mtu akuje aombe urais kwa Waluhya, akuja atupatie deputy president. Mimi nasikia wanataka kuahirisha uchaguzi. Yes, and I want to tell you why. Someni katiba ya Kenya. Inasema there are only two circumstances ambayo unaweza ahirisha uchaguzi. Circumstance number one, when we have a civil war. That is why unaona wameleta hii mambo ya magoons ndio tupigane waahirishe uchaguzi. That is why unaona makabila zinapiganishwa. Waoria huko wanapiganishwa na Wakamba ndio vita ianze. Mumeona hapa Busia wameanza vita ya kupiganisha Wajaluo ati jobless sijui nini na Waluhya, ndio tupigane kura iahirishwe. Mumeona kule Molo wanapiganisha Wakalenjin na Wakikuyu ndio vita ianze. Mumeona jana kule Nairobi mbele ya DCI headquarters, mbele ya Muthaiga police station, mbele ya NYS, mbele ya NIS Ruaraka na mbele ya majeshi, goons wanasimamisha magari Thika Road for 30 minutes, wanaibia watu, polisi hawafanyi chochote. Hiyo ni mtego. Wanataka tupigane, waahirishe kura. So I'm asking you William Ruto, wacha kuleta fujo. Circumstance number 2 ambayo inakubalika tuahirishe kura ni when we have a pandemic. Wale watu ambao hawaelewi pandemic ni nini, ni kama tuko na ugonjwa ambaye inaua watu wengi. That is why wametuletea Ebola. So tunawaambia Kwamba hawezi uwa watu wetu ndio tuahirishe kura. Sisi tunasema kura ni 2027 August. Na mwisho, Mheshimiwa Osanga, nimesikia vizuri sana. Nimesikia mambo yako. Hiyo mambo umeongea imeniingia sana, ni ukweli. Kwa niaba ya watu wa Matungu naomba msamaha kwa kuwaletea huyo mtu. Naomba msamaha. Hata mimi aliniruka. Nilimpitisha kura, baada ya mwaka mmoja akanipinga. Mimi naomba mkiona huyo mtu mahali mshike, mniite nimchukue niende naye. Mimi baraka zangu Osanga, you are my brother. Wewe wakati mimi nilikuwa ANC natafuta kura ya useneta, ulisema utanikampeinia na magari zangu zitalala kwako na ukanipatia kura ya Matungu. Mimi I'll support you Osanga, ukuwe mbunge wa hapa. Vile vile Osanga, kuna kitu umesema imenigusa roho kweli. Nimekuja kwa hii shule nikaangalia hizo madarasa, mimi sikuona na Bulindo, nilishangaa hapa ndio kwa baraza. Wewe ukiangalia na Bulindo, mimi naangalia baraza. Hii ndio madarasa baraza naunda, hii ndio kwa Mkuru. So tafadhali viongozi ambao walipewa kazi wafanye kazi yao, mambo yao iishe. Mheshimiwa Osama, you are a good leader. Ningependa kukumbusha watu wa hapa Kholera kwamba hii hapa ndio ward ambaye governor Barasa anapiga kura na anatoka. Mimi niliweka rasilimali zangu zote nihakikishe MCA wa Barasa nimemwangusha. MCA ule ambaye alikuwa anasimama na ODM, mimi nilikuja camp, chama changu cha ANC ndio ilishinda kura hapa Kholera Ward. MCA wa hapa ni wangu. Hata Barasa akitaka basari anaenda kwa MCA wangu. Lakini huyo mtu tena yako kama na Bulindo akaniruka. Ameniruka. Sasa saa hii anatumwa alete sadaka ya shilingi 20,000 kwa matanga. Lakini asemi maendeleo gani mnafanya Kakamega County. Ambia wewe Barasa akikutuma na sadaka akuje ambie watu zile ECD zenye Oparanya alikuwa anajenga ziko wapi. Ambia Barasa akikutuma na hiyo 20,000 aelezea wananchi kwa nini anapiga wamama kwa sokoni na goons. Go tell him. Hapana, wanasema nimetumwa hapa, Barasa ameenda safari, safari gani? You cannot beat our women. Mnaiba pesa yetu tena mnatupiga. Na hii mchezo ya kupiga watu na magoons mlikuwa mnafanya kwa sababu mlikuwa mmesimama na mama Elsie, mnajua yeye ni mnyonge, hawezi pigana. Sasa nimekuja, jaribu niko hiyo maneno. Si mimi ni hapa. Si hapa ni kwa Barasa. Jaribuko temaho. Tunacheza na yeye. Juzi hapa Harambee. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Juzi tumekuja kufanya hapa mkutano hapa Harambee. Wajamaa wanapiga wamama, wanachoma matairi, wanatupiga na mawe. Mimi nilinyamaza tu nikasema hawa wanijui. Wakati tulifika, tuliwatafia wakaingia kwa mahindi wakapotea. Wakaenda kule mbio. Na tulifanya mkutano wetu. Mambo ya kuleta magunzo, wanakata watu mapanga. Wewe Osama, wale wanashieni pale pale kwa kina Wabuti walikupigia kura mtu kwa mtu kwa sababu yangu niliongea na hao. Alafu wewe unapanga magunzo wanaenda kukata Wabuti na panga. Hapana. We must tell you. So mimi nimefurahia sana umeleta sadaka ya Governor Barasa. Vile vile pia mimi nimetumwa na watu wawili nilete sadaka yao. Nimebeba sadaka shilingi 5,000 ya Omoro na shilingi 5,000 ya Sheo. Nimeleta sadaka yao pia mimi nimetumwa. Wewe ukitumwa na pia mimi natumwa. Si ndio? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Sasa mimi Nimeamua kwamba mimi ndio naenda kukomboa Kakamega. Zile projects ambazo zilikuwa zimekwama, sasa hivi staff wetu wa Kakamega County hawajapata mishahara miezi 2, hii inaenda kwa mwezi wa 3. Sasa hivi staff wetu wa Kakamega County hawajalipa SHA, hawajalipa, hawana NHI, hawana insurance yoyote, hawakienda kwa hospitali hawana kitu yoyote. Alafu nabeba shilingi 20,000 wanaenda kwa matanga. We are not interested in the 20,000. Go pay the county staff kwanza. Mimi nikiwa gavana, msiwe na wasiwasi. Mimi nakuja kurekebisha hii maneno yote because I started as an MCA. Nikakuwa MCA, naelewa mambo ya MCA. Nikakuwa deputy speaker, naelewa maneno ya deputy speaker. Nikakuwa senator, naelewa mambo ya kuleta pesa kutoka Nairobi. Na waomba watu wa Matungu 2027 mnikumbukeko, mtanikumbukako, mtanipatiako. So mimi nashukuru sana na ningependa kutoa mchango wangu. Hii ni familia yangu, nitatoa shilingi 50,000 tupeane. Vile vile pia nitaweza kuona bishop wetu ambaye amehubiri vizuri sana. Bishop Okech, you are a special person. Huyu ndio bishop peke yake, kila wiki ananipigia simu, ananiombea kwa simu. So Bishop, I want to say thank you so much for your spiritual nourishment. Wewe na Mama Margaret, nasema asante sana. Vile vile pia bishop wangu Kaskan, mke wake akawapa, nasema asante sana Mama Bishop. Thank you so much.